Usiogope wanaokusema kwa mabaya, muogope Mungu aliyekuumba. Usiogope watu wanaokucheka, wala usiogope watu wanaochafua jina lako. Kuna watu wanataka kujifananisha na wewe, lakini kivyovyote huwezi fanana na wao. Kuna watu ukawa ukijua, unaona wakati hauna kitu, watakuwa marafiki sana. Kuna watu aina mbili. Kuna watu wa kwamba ukiwa hauna pesa wanakukimbia, na kuna watu ukiwa hauna pesa wanakuwa marafiki. Lakini siku utakapoona umeanza kufanikiwa, hao hao ndo wanakuwa maadui, ndo wanabaki kujiuliza kwa nini yeye si mimi. Anasahau ya kwamba binadamu huwa hawalingani na kila mmoja kuna vile Mungu amempangia kivyake. Sasa unaona wakati umeanza kufanikiwa, wanainuka wengi, hata ambao ulikuwa unawajua, ambao pengine umeteseka na wao kipindi kile, lakini umeanza kufanikiwa sasa. Njia moja ambayo ako nayo ni kukuchafulia jina na kukusema mabaya. Kitu kinachosababisha na hiyo ni wivu. Wivu ni mubaya tena sana. Na wivu, mtu aliye na wivu sana huwa haendelei. Kuna watu unaweza kuwa mumeishi pamoja ama hata kuna wengine hamjaishi pamoja, mmekuja mkajuana tu katika hali ya kutafuta riziki, ama pengine kazini, ama katika mahali popote tu ambapo Mungu anaweza kuwakutanisha. Utakuta yule mtu anakuchukia na hata hukuzaliwa na yeye, lakini anakuchukia tu. Sasa jiulize, kama ikiwa anakuchukia wewe na wale watu wako nyumbani, je, wakiwa wanaendelea, wameanza familia nzima, wakiona mwingine anaendelea, anajenga nyumba, anaendelea kimaisha, roho za wivu hazifai kabisa. Ila mimi kitu ambacho naweza sema, ikiwa una focus na unasema vibaya na watu ambao umetoka nao mbali, na watu ambao ulidhani ni watu wazuri kwako, usirudi nyuma. Ni Mungu amekubariki, ni Mungu anakuongoza. Wacha waongee, hata wakuchafue jina, hakuna kitu wanafaidika. Na hata wale ambao wanashirikishwa pia, hakuna faida yoyote wanapata. Lakini wewe songa mbele, kwa sababu maisha yako na ni bidii yako, wewe ndio mwenye kufaidika. Achana na watu wa kuongelee. Kuongelewa ni lazima. Utaongelewa, hata marehemu zinaongelewa siku hizi, hata matumbo, hata mtoto ambaye yuko kwa tumbo anaongelewa. Hey, usiogope kuongelewa. Kuna watu unaweza kuwaona hivi lakini hujui ndani ya roho zao ni wabaya. Linda moyo wako. Mungu, kwa nini Mungu akasema linda moyo wako kuliko kitu chochote? Alijua